Mapumziko ya takriban siku mbili. Wachezaji wamerejea kwa ajili sasa ya kufanya maandalizi kuelekea mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Al Merrikh tarehe 30 pale Azam Complex. Kwa hiyo baada ya mapumziko ya siku mbili lazima kidogo kuwapa fitness test kwa ajili ya kuona utimamu wao mwili ukoje baada ya mapumziko ya siku mbili, kitu ambacho kitadetermine aina gani ya mazoezi ambayo yatafuata baada ya hapo. Kwa hiyo sio kitu kigeni, ni kitu cha kawaida. Na baada ya hapo kama ambavyo unaona mazoezi yanaendelea, na nadhani kwa asilimia kubwa mwalimu ameridhika na utimamu wa miili ambavyo umekuwa baada ya mapumziko. Kwa hiyo kila kitu kinaendelea sawa sasa hivi, taratibu kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumamosi ambao ni mchezo muhimu wa kuweza kuandika historia nyingine kwenye klabu yetu, na mwisho wa siku kuweza kujiongea taratibu kwenye malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Kiujumla kila mtu yuko motivated kama ambavyo unaweza kuona full squad iko hapa. Na moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukivizungumza sio tu kwenye management au kwenye technical bench, kwa watu wote ambao wako behind Young Africans kwa sasa hivi ni umuhimu wa siku hizi ambazo zimesalia kuelekea kwenye mchezo wa marudiano. Kitu ambacho kila mmoja wetu anakifahamu ni kwamba umepita muda mrefu sana tangu tumeweza kushiriki hatua hii ya makundi kwenye Champions League, na kila mtu anataka kuona timu yetu ikiwa inafika hapo, na unaweza ukasema kwa baada ya mchezo wa awali kuna matumaini makubwa ya kuweza kutimiza lengo hilo baada ya muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji wako motivated, kila mtu anajua kazi ambayo iko mbele yetu haijamalizika mpaka ambapo itamalizika tarehe 30. Tunapigana, tunapambana kuhakikisha kwamba tunakuwa katika hali nzuri ya kuweza kwenda kumaliza mchezo huo kwenye mechi hiyo ya marudiano, na mwisho wa siku malengo, kiu, hamu ambayo wanayanga wamekuwa nayo kwa muda mrefu iweze kwenda kutimia tarehe 30 ya kushiriki kwenye group stage ya Champions League baada ya muda mrefu.
Haya bana, huyo ni Walter Harrison.
Harrison.
Bana, mtu mmoja ananiambia bana, kwa taarifa yako, AFCON ya vijana AFCON ya vijana ya mwaka 2019 ilipewa Tanzania ili kupata kigezo cha kuandaa ile wakubwa, wakati ilipoomba kuandaa, lakini tulikosa. Ile AFCON ya vijana tulikosa pia.
Tulifanya hapa. Under 17 tulifanya hapa.
Tulifanya AFCON ile ya vijana tuliifanya ili kupata, ndio anamaanisha ili kupata uzoefu
Wa kuandaa hiyo.
Hakuna kilichoharibika katika ile AFCON, lakini hii inakuwa shughuli zaidi.
kuandaa. Hii
Inakuwa shughuli zaidi kuliko ile. Being honest.
sawa.
Yeah.
Sawa. Na mwingine anaitwa Mihayo. Bwana Mihayo anakwambia mwambie George kuwa walikuwepo Zanzibar bado hawajamaliza viwanja vya kutembelea. Every day Zanzibar look new, kaandika hivyo hivyo. Haya. Sawa.
Tuje kwa tumemsikia meneja, sasa tusikie kutoka kwa Dr.
Tumemsikia.
Moses Etutu wa Young Africans.
Kulikuwa na shaka kwani kuna kwa wachezaji majeruhi majeruhi?
Kuna mchezaji aliumia, kwa hiyo tusikie hali yake Maulid.
Aha.
Lomalisa kama mnavyofahamu alipata injury wakati wa mechi na Namungo. Alikanyagwa na mchezaji mwenzake akapata maumivu ya nyama za paja juu kidogo ya goti, na baada ya kumwassess tukawa tumegundua ni contusion, muscle contusion. Ile alipopigwa na mguu nyama zikawa zimevia damu kwa ndani. Tumempa treatment, ameendelea na sisi kwa wiki moja nzima tangu baada ya mechi. Sasa hivi yuko sawa, amesha improve na anarudi kwenye training ya kawaida na wachezaji wengine ili kuendelea kufanya vyema zaidi katika mechi zetu zijazo. Na tunamtumia sasa hivi yuko sawa, yuko 100% fit, anaweza akaendelea na majukumu mengine. Kawaida ni jeraha la tunaweza kusema la kati, sio majeraha makubwa, sio injury kubwa wala sio ndogo, lakini kwa vyanzo tulivyonavyo na matibabu ambayo tunayafuatia kwa wachezaji wetu, tumejitahidi kuweza ku make sure anarudi katika mchezo kwa haraka iwezekanavyo, na bahati nzuri yeye recovery yake imekuwa nzuri, imeenda sawa na ameweza kurecover mapema, tunashukuru Mungu. Wachezaji wote wako very positive na wana morali na kuperform majukumu yao yajayo, especially katika mechi inayofuata na El Merreikh. La kiafya, tuna wachezaji wote wako fit, wako salama kabisa, wako sawa na tunawafuatia kwa karibu kuweza kujua mahitaji yao ya kiafya yakoje na wanaendeleaje. Kwa hiyo kwa sasa wachezaji wote wako sawa, wako salama kabisa, na ni kama unavyoona leo kwenye training, kikosi kizima kwenye training, hatuna hata mchezaji mmoja ambaye ni ana shida ya kutokufanya training na wenzake. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, na ni kwa sababu pia ya masuala ya afya wachezaji pia sio tu masuala ya madaktari na pia fitness training na kocha pia kuona utaratibu wanaoweza kuweza kubadilisha kikosi na kuwapa Wachezaji mapumziko kama anavyofanya inasaidia sana wachezaji kwenye recovery na inasaidia wachezaji kuwa na utimamu wa mwili na kiafya waweze kuwa sawa, sababu ina avoid injuries zisitokee mara kwa mara. Maana kama mchezaji amechoka, anafanya training kubwa na anakuwa na mechi nyingi mfululizo, inakuwa na riski kubwa ya mchezaji kupata injury wakati anacheza. Lakini kwa kuwa coach naye anafahamu hiyo, anaweza kubadilisha kikosi, anaweza kurekebisha mchezaji huyu asicheze, huyu acheze kwa sababu zake anazoweza kuzifanya, lakini inatusaidia sisi katika medical pia kwenye kutreat our players na kufanya recovery iweze kwenda vizuri sana.
Daktari huyo akizungumzia akiwa mazoezini Lomalisa. Nasikia
Tambala. Yeah, Maulid alafu his team bwana. Leo Jumanne zinacheza weekend.
Leo ndio.
Hii weekend hii iloisha hii.